Kama kichuguu.
Pole mume wangu, utapona.
Masikini brother yangu.
Oi! Wa!
Ah.
Jamani.
Jamani.
Jamani tungempeleka basi hata kwa mganga shemeji.
Wewe acha akili yako ya bonus. Huyu anatakiwa apelekwe hospitali.
Ya!
Sio hospitali, kwa mganga jamani.
Mimi ndio najua.
Haya basi tumpelekeni huko hospitali anakotaka yeye.
Sasa sikilizeni.
Jamani kwa mganga.
Huyu hivi hivi abebeki wala akamatiki. So cha msingi na cha mfereji. Mimi ngoja nikachukue motoka.
Haya.
Pole sana.
Okay?
Haya, fanya basi haraka.
Fanya haraka jamani.
Hakuna
Moto akapona hospitali huyu jamani. Huyu ni kwa mganga tu jamani. Dalili zote zinazoonekana hapa ni kwa mganga. Hospitali hapa anaumwa nini?
Basi shemeji, pole.
Pole, pole. Pole utapona.
Pole shemeji.
Kuku anafukuzana huu. Kuna kuku afukuzana na mke wake.
Pole. Usipige sana kelele, unapopiga kelele ndo maumivu yanazidi shemeji.
Basi basi basi, pole utapona. Usijali utapona.
Pole.
Jingi jingi kamjingi jingi.
Wapi tena hiyo?
Saidi Romo.
Saidi lo mwanake nini chacha?
Wanamuonea brother.
Yeah, baba, chema basi matatizo yako nini? Unakwenda wapi? Mbona haraka tu?
Mimi na tena nashindwa hata kuelewa.
Kuelewa haya, niambie chacha.
Jamani brother wangu.
Yeah, kwa sababu nini chacha ucheme chacha hapo?
Naenda kupata matokaa.
Kufanya ya nini?
Nataka niende kuchukua matokaa ili nimpeleke brother wangu hospitali.
Nani chacha huyo? Ucheme tena mapema hapo nani?
Jamani, mzee Majuto
Yeah, amefanyaje chacha?
amevimba bonge la tumbo kama kopa kopa la mganga.
Aya, tangu lini kwanza maneno hayo kwanza?
Mimi nashindwa hata kuelewa.
Ukienda hospitali huyo ndo utamuua huyo. Tatizo hilo kubwa hilo pigo hilo na nyonyo nasema hilo pigo hilo ndo kapta kichwa hapo katazama mwili wake jinsi ulivyo hapo.
Kwa nini binadamu tunakosa moyo wa huruma?
Chacha ndo uleta nyumbani hapo, uleta kuna gym pale aje kutibiwa. Kwa sababu huyu kipigo lopigwa hilo aje kukutana na makata makatana majina majinini jini kutoka Timaya ukipenda Baruku Tolo jimwi baba hapo.
Ah, kwani utamtibia brother wangu?
Nitantibia huyo tatizo lake huyo nitantibia mwenyewe atakuwa fulati.
Ah, kamjigijigi, kamjigijigi, Saidi Romo, kamjigijigi, Saidi Romo, kamjigijigi.
Saidi Ilomo. Ilomo.
Nadhani utamtibia brother wangu.
Nasema hivi mimi hapa huyo nitantibu na tumbo lake hilo kama unazungumza litakuwa fulati kabisa hapo.
Ah, kweli.
Ndo maana yake huyo nitakuja kuntibu na jini la Kihindi. Hilo ndo tinikitana tukaroge.
Taku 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 taku.
Halo.
Ah! Ah! Unampa jini kutana tu.
Kitana tukaroge.
Kupa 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 kupa.
Tiku.
Taku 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 taku.
Ja.
Ah! Poa basi buraza.
Haya mambo yenyewe ndio yanatakiwa na hii.
Jini kutana tukaoga.
Tukaoge huyo bila kuntibu na jini hilo atakuwa poni huyo.
Ah!
Na ukimchelewesha mambo yote yatakuwa yanaharibika tena.
Marukuba.
Aziba mchicheme makata makatani wa majini wa majinini kutoka Simaya au kipenda Balukutolo.
Jini kutoka Simaya. Barukutoro. Ah! Jini kitana tukaoga.
Tana tukaoge
Paku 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 paku.
Giku.
Au sio eh?
Ah! Ndio maana yake baba hiyo.
Jini kutana.
Mtini kitana tukaoge.
Ehe. Tumeshakuja na tumeshafika.
Mbona umeleta ngazi shemeji?
Nimekosa machera, ni kama kupitia nyumbani na kuchukua ngazi kwa ajili ya kumwaisha mgonjwa.
Jamani, na mbona umebadilisha hizo nguo sasa?
Nimeenda kuvaa nguo za kazi special mbio.
Hiyo si blouse ya dada Aneti lakini. Mbona jamani?
Wala haikuhusu mamsapu wangu yuko wapi?
Anabadilisha nguo huko ndani na vaa za kazi zaidi.
Jamani.
Dada Aneti, njooni twende, leta na ile kanga moja nyekundu tutandike.
Ngoja basi kabla hujamuita. Ngoja kwanza usimwite. Shemeji, natamani nikurisi, naomba brother afe ili mradi niwe na wewe.
Ah, shemeji, hiyo dua gani unamuombea kakako wewe?
Ah, wasemaje wewe?
Naomba ufe mradi nimlisi nini?
Wasemaje?
Nataka ufe mradi nimlisi shemeji.
Leta kanga nyekundu.
Mimi sifi nitapona.
Mume wangu umerudi.
Nimerudi kishtobe wangu.
Mimi sifi hapa, urithi kitu hapa.
Hiyo ndio ya kumbebea machela.
Hebu tumbebeni jamani eh. Sasa machela hajaleta, eh?
Bonge wangu mrisi, kumbe na roho mbaya.
Shemeji kaenda huko, kaenda kubadilisha nguo, sijui alikuwa na raha gani.
I'm killing you for nothing man.
Hebu
Nibebeni.
Inaonyesha kwamba
tumbebeni.
Kilo 80, kilo 92 hizo sasa. Taratibu mama yangu, toba roho yangu.
Pole, utapona.
Naomba nife. Sio nataka nife achukue urithi bonge wangu au mrithi bonge wangu.
Nani jirani?
Sio hapo mume wako.
Mume wangu. Inakuwaje tena wakati mgonjwa ndio kwanza tunataka kumpeleka nani hospitali akatibiwe? Wewe unaanza kuleta nani nyingine hapa tena?
Basi tumpelekeni malumbano ya nini? Twendeni bwana,
Vitu kama haiwezekani, nakwambia yaishie hapa hapa.
Amna bwana kwani mimi nimeongea, mimi nimeongea mimi.
Hiyo tabia mbaya mume wangu haiwezekani, kakako anauma wewe unaombea afya
Basi aishi jamani, tubebeni tuondoke.
Tabia mbaya tabia mbaya nimefanya nini?
Hakuna bwana, huyu anazidi tena. Hakuna wewe mnamchulia hivyo haiwezekani.
Mimi sasa
Wewe mwanamume
Sitaki kelele bwana, bebeni tuondoke.
mimi nasusa. Mimi nasusa.
Mwache hata sisi tutambeba, mwacheni
Mimi nasusa. Sikilizeni, sasa hivi nimebadilisha program. Baada ya kumpeleka hospitali tunampeleka kwa mshikaji wangu, ni mtaalamu wa kutosha. Chukueni machela.
Tulikwambia sisi tangu mwanzo.
Twende.
Nasema hivi jamani,
Rudi Swaiba kwanza, shika tupeleke kwanza.
Haya, shikeni huko.
nipeni sabuni mniroesha na mate nioge kabisa.
Mgonjwa anayepunguza
Twende bwana, tulia.
Toba. Mama yangu wewe. Mama.
Jamani, tunaomba msaada jirani.
Msaada jamani, majirani.
Jirani msaada.
Kazana, kazana, wewe unakula nyama kila siku.
Msaada jirani.
Taratibu.
Haya basi munieni haraka haraka.
Haya jamani.
Oh. Achulia. Hey! Hey! Hey!
Sasa wewe shemeji leo unakuwa mvivu kama vipi? Unataka kumtia kwenye bonnet?
Sasa utaingiaje?
Bonnet mimi mzigo pumbavu.
Tunamtia huku kwa mbele.
Haya.
Pumbavu wewe. Mwatia kwenye boti. Kwenye buti mimi maembe.
Ngoja nitangulie. Ngoja nitangulie.
Ingia kwa ndani.
Twende basi.
Ngoja nitangulie.
Ah, wewe kaa huko huko. Utangulia hapo beba.
Yalla.
Mama nalibana. Kelele wewe.
Hey, jamani mbona unavunja tena na machela yenyewe jamani?
Okay, dereva kazi kwako.
Twende.
Oh.
Basi shemeji unaenda kutibiwa.
Oh. Mwanipeleka kwa mganga.
Utapona.
Ah, jamani tumbo lazidi.
Alitapoa.
Naona kanzu haitoshi sasa mama.
Utapona tu. Pole, umechukua hata maji ya kunywa?
Nimesahau.
Mama yangu umesahau maji Mimi.
Unataka maji?
Maji yaingia wapi tumbo namna kama kibuyu.
Basi unapozidi kupiga kelele ugonjwa unazidi.
Jikaze mume wangu. Nimekwambia usikokolike. Najua sasa. Pole.
Pole basi shemeji, tulia, utapoa.
Utapona, usijali.
Hiyo ndio dawa yake yani. Haina hivyo hivyo. Ehe. Afadhali bwana nilivyokuona.
Vipi bwana?
Mimi mambo yako mimi naamini, ndio maana yani nakupenda sana. Tunaelewana mimi na wewe.
Sasa nikwambie sasa nikupe mchapo maana yake nimepita tu nikamwona mtu. We kuku, we kuku, we kuku kaingiaje? We kuku, we mwenzangu kuku, we kuku kaingiaje? Nimetega mtego wangu kanga pali kuku kaingiaje? Nipeni maji nioge nipumzike kuku kaingiaje? Nilizani mbaya wangu yuko mbali kumbe jirani yangu.
Nani?
Si yule mzee balozi? Yaani nimeamua kufanya hivyo kwa makusudi kwa sababu jeuri tumekutana kwenye kahawa nimesema jamani.
Yaani mzee Majuto ndio anafanya hivyo?
Ndio.
Aya. Na adhabu yangu imefikia.
Ala. Ndio maana nakwambia hapa.
Kwa hiyo unakubali mambo yangu.
Mimi nitasema nini tena mbele yako bwana?
Basi atakoma.
Ala. Yaani hiyo ndio dawa yake hapa.
Atakoma.
Akifanya mwingine yote yule.
Na wewe akikwambia mambo yote, wewe mwambie nimefanya mambo hayo mbali.
Ili asije.
Ili asije.
Basi usiwe na shaka bwana.
Basi.
Hapa kapatikana.
Basi haya baba.
Yaani nakwambiaje? Akirudia tena tu. Safari unamtegua tena Inakuwa hivi.
Mimi namaliza. Namaliza baba.
Sawa bwana.
Sasa namaliza.
Haya bwana.
Haya bwana. Safari njema.
Ndio.
Vumilia jirani, sijakutana kidonda.
Vumilia jirani, sijamkomesha kidonda.
We vumilia we jirani, sijakutana kidonda.
Vumilia jirani, sijamkomesha kidonda.
Daktari tene wanga sijakutia dawa. Ya dawa. Sijakutia dawa. Sijakutia dawa.
Kidonda.
Sijakutia dawa. Sijakutia dawa. Sijakutia dawa. Sijakutia dawa. Sijakutia dawa.
Hala kidonda.
Sijakutia dawa.
Na kidonda.
Sijakutia dawa.
Na kidonda.
Sijakutia dawa.
Na kidonda.
Sijakutia dawa.
Wema kidonda.
Chacha ndo mmeingia chacha kuna njimu wenyewe chacha eh? Chacha ndo mambo yenyewe nakuja kufanyika hapa. Shughuli zote za jimu hapa. Chacha tunapiga nyimbo nyingine ya mwisho, hiyo ndio kumuita njimu wenyewe huo. Bombe hiyo. Tinikitana tukaoge.
Toba roho yangu leo. Mama leo mmeniacha peke yangu. Toba roho yangu jamani. Wenzangu njooni mwanikimbia bwana.
Haya tumetaka kimbia.
Wewe, wenzangu njoni. Oh, na hapa sasa.
Sasa hivi nina ufai na naita na hii. Sifanyi tena.
Halo.
Bwana tulia tena huko. Yeah.
Yeah.
Baba tulia bwana wewe. Ba. Bwana wewe. Bwana uache na hiyo bwana. Bwana ni acha bwana. Yeah. Hiyo ndio taratibu. Wewe. Bwana tu.
Haki ya Mungu wadai tupumue mwaka huu.
Yaani jamani ile dude linatisha.
Yaani mimi nimeona kama ni ndoto yani.
Basi hizo zote yenyewe hizo ni zote hizo hazitoshi. Nilikimbia kama Fibet bai. Alafu nilikumbuka siku moja akaambia hivi hivi, Juma ikaka alikimbia mpaka huko kwa akaambia akagusa kichwa, tumbo likagusa kiwiliwili na mimi nikachoka kabisa, nikaribu hata network.
Sasa shemeji ngoje. Sasa huyu mgonjwa itakuwaje kaka?
Hapo ndo nilipochoka mimi kabisa.
Sasa jamani itakuwaje? Twendeni basi tukashtaki polisi. Huyu mtu itakuwaje shemeji wezi?
Kwani hawa polisi hawaogopi mizimu?
Sasa tutaenda kumchukua sasa tutajua yuko wapi.
Unanikumbusha mbali, siku moja polisi alimwogopa mpaka askari.
Jamani shemeji, mbona huna hata huruma jamani? Unajuaje kakako kule kama yuko salama ule jitu limemmeza?
Mimi nina huruma shemeji yangu, yani homa ya jiji imenipata.
Muongo.
Mamangu mwanamke kweli kabisa.
Nisindikizeni basi hata mimi jamani. Sasa tunajua kama amekufa au kapona, yuko wapi na ni hali ile ni anaumwa.
Mimi kule siendi.
Nimerudi. Nini John, hello? Hello. Rudini, hello. Rudi chini. Patina. Patina. Ah, balaa gani? Yala. Toba mimi nakufa sasa, balaa gani?
Kidi. Yaani Kidi wewe wa kupitana na mimi.
Mimi siwezi nikakupita bwana, nina mawazo bwana, samahani bwana Ndele bwana.
Kidi, mimi sidhani kwamba wewe unanifanyia hivi.
Kwani nikufanyia hivyo mimi na wewe tumegombana bwana? Mbona unataka kuleta uswahili Ndele?
Sasa Kidi, sikiliza. Sawa, sasa kuhusu hela yangu Kidi.
Ndele, mbona unharaka haraka kutoa mimi na wewe ndugu bwana?
Si ndo hapo mimi nashangaa unataka kunipita hivi hivi na wakati mimi ni
Yaani mawazo Ndele.
Sasa mimi nadhani sasa bwana Chidi, kazi nimemaliza. Kazi nimemaliza kabisa. Wewe unaionaje
Najua kama umemaliza. Lakini naomba nipe masaa dakika 2 siku 3 na hela yako itakuwa tayari.
Sikiliza. Mizimu yangu huwaga ipendi dhuluma.
Na kwa nini nikudhulumu wakati umenisaidia?
Sasa wewe unataka kunidhulumu mimi kivipi?
Yaani sio kama nataka nikudhulumu. Ni yangu hapa niende huko sasa, huko mambo yani yote nimechanganyikiwa. Nikifikiria kuku wangu, nikifikiria mambo mengine. Na kwa nini nikufanyia hivyo bwana Ndele?
Sawa. Kwa hiyo kuhusu ile habari ya yule mtu inaendeleaje?
Na yule atajijua mwenyewe. Achana naye. Kwa nini unaenda shilingi ngapi? Maana yake unalalamika sana.
Mimi nakudai sio hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Shilingi 10,000 tu.
Kuku wenyewe shilingi 2000. Wewe unataka shilingi 10,000. Si bora ningeongezea ningeenda kununua kuku wengine ili mwenyewe nikinywa supu ninenepe.
Sasa bwana, nadhani unataka kunidhulumu mimi.
Sina haja kudhulumu Ndele, ongea haki.
Kwa sababu dawa zangu mimi zimeshafanya kazi kwa yule mtu, zimepotea.
Najua dawa zimefanya kazi. Na wewe umenisaidia na mimi sina haja ya kukudhulumu.
Sasa mimi naona nipe hela yangu. Ugomvi na wewe.
Sasa sikiliza. Ngoja basi. Kwa sababu mimi na wewe ndugu, tusigombane sana. Mimi ninakupunguzia kidogo, alafu nyingine baadaye tutasaidiana tena.
Sasa kumbe unajua.
Usijali.
Nisaidie tu.
Usijali bwana Ndele bwana, na hela yako napata. Sasa bwana, mimi na wewe haina haja ya kugombana bwana.
Ndio.
Na kwa nini tugombane mimi na wewe? Yaani nusu nusu tunaenda.
Uwezi ukanipa hela hii, bora uchukue hela yako.
Sasa kidogo kidogo Ndele, mbona una
Shika hela yako bwana, shika hela yako. Mimi siwezi kuchukua hela kama hii.
Kwa hiyo unasemaje? Basi kama unataka yote subiri mimi nifanye kazi, nikimaliza nitakuletea.
Sikiliza.
Ndio lete bwana.
Sasa mimi najua wewe nikufanye nini.
Utanifanya nini wewe? Usinitishe bwana. Ndio.
Sawa, mimi ninakwenda.
Angalia wewe, muulize ni Mrudi Kambo mimi nimfanya nini?
Ni kazi nzito.
Kwenda zako kule.
Kama hilo ni Majuto, nitakuumiza.
Hakuna. Sasa usiniambie kitu. Au wewe uniwezi.
Wewe unanijua mimi.
Uniwezi.
Kama unijui basi utajua.
Nenda bwana.
Mimi naenda.
Ndio.
Lakini angalia kijana.
Nikichoka na kukomba, nenda zako kule.
Haya.
Na nakwambia nitakuonyesha.
Na mimi nitakuonyesha.
Wewe ukitaka kuniambia lolote na mimi sikuogopi bwana.
Sawa.
Ndio, nimekuchoka bwana.
Haya, nenda.
Wewe nakupunguzia kidogo kidogo hutaki bwana.
Utakiona.
Mguu mweusi kama wa kuchoma, nenda zako kule.
Utakiona.
Toka. Na utaona sasa. Hapo utaniambia kama mimi nani? Wewe ukanifanya kama hivyo bwana. Ala.
Kama ukijua mbele na sisi tunajua nyuma, na kama ukijua pembeni sisi tunajua katikati.
Mbona hivyo vipi?
Haikuhusu.
Sasa mbona unakuja hapa na makelele ya kutu wakati hapa nyumbani kwetu?
Tafadhali naomba usiniangalie kwa sauti yako ya kali.
Na kwa sababu unakuja kwa fujo hapa nyumbani kwetu vipi nakuuliza?
Nakuja kwa fujo.
Ndio.
Huwezi ukaniuria ndugu yangu hivi hivi, mimi nikaa nakutizama tu.
Hapa nakwambia unitishi kitu. Kama unanijua hujanijua, mimi ndio mtoto wa Mama Chande, mtoto wa Mzee Matochi, naitwa Kidi kwa kutupa tupa. Hapa uniambii kitu.
Ulipotaka kumwona kaka yangu nikutizame tu.
Kaka mwenyewe.
Sasa kwa taarifa yako, kama wewe unajua mbele, sisi tunajua nyuma.
Na hamna cha kujua nyuma wala cha mbele wala cha katikati, hapo uniambii kitu unasema nikuta. Utaniambia nini?
Sitakwambia kitu, Sitakwambia kitu.
Kwa sababu kuku wangu ameibiwa. Ndio.
Sasa mimi ndio Chili mwana wa sosi kibaraka chembe ikiwa kikojozi. Majala kunde kikoma mimi na daga za hisia.
Huwezi ukanichukua ukaniulia brother yangu hivi hivi.
Hii. Hii.
Queen, queen.
Hii. Hii.
Kula kwa
Hii. Hii.
nini uliniulia? Kwa nini uli
Unaniumiza hivyo. Hii. Hii. Hii.
To kill you for nothing money, the people connect in the door.
Hii. Hii. Bwana kakako kataka mwenyewe bwana. Hii.
Nani kakwambia mumu ndugu yako?
Hii kakako.
Eh?
Hii.
Kwa nini unataka
Hii. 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 Hii.
nikudunda chini, nikudunda chini.
Hii. Hii.
Na nikakwambia unirogee brother yangu na mjaze tumbo.
Gharama za kuku zako ukiniumiza. Hii.
Nikubwage chini.
Hii.
Na nikakwambia
Eh bwana we. Eh bwana gharama tu.
Nani waganga?
Hii. Hii.
Wewe.
Hii. Hii.
Nini?
Hii.
Mbona unaniulia mwanangu?
wewe kuhusu nini?
Uchungu wa mwana naujua mimi.
Kama uchungu wa mwana ujue mzazi na uchungu wa kaka ujue mdogo wake.
Na uchungu wa kuku naujua mimi. Ndio.
Sunaona?
Acha kunipigia mzi wa ndalangu.
Ndio.
Mwenyewe nampenda.
Eh.
Haiwezekani mimi brother yangu ajaze tumbo kama kobo la kinyozi na kula le kuna.
Kataka mwenyewe kanibia kuku wangu. Yeah. Hii. Hii.
Unaua.
Hii. Pamba. Hii.
Mwanangu, unaniua mama.
Pamba. Bwana we. Hii. Hii.
No, kwa nini mmenulia brother?
Ngoja.
Mnataka kuniulia brother yangu?
Kwa sababu unaweza ukachukua kuku wangu.
Mimi sitoki hapa mpaka mnipe.
Sasa huu ugomvi hauishi mpaka asubuhi. Umenipiga mimi.
Si mnaona?
Na nitakuonyesha wewe.
Ananishikia mimi kiti.
Nitakuonyesha.
Waoni?
Ananishikia kiti.
Kidi mwanangu, lete nibebe mimi.
Unataka kumpiga kiti?
Jaribu sasa, kama unataka nikuumize, jaribu.
Unataka kumpiga kiti?
Afadhali.
Kampiga.
Ndio. Wewe umenirudishia hapa. Ya. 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 Hii. Hii.
Mwanangu.
Hii. Hii. Wewe bwana wewe.
Kule hiki.
Hii.
Sasa mimi
Hii.
Lete panga.
ngoja nikimbie.
Hii. Wewe.
We.
Hii.
Mwana sio kwangu. Ngoja.
Hii.
Bahati yako.
Na utarudi kule.
Mwache.
Kuku wangu. Nimepigwa. Kuku wangu amemtafuna.
Basi mwanangu. Mwanangu basi.
Kuku wangu mama.
Twende ukakae kwenye kiti, twende. Acha kulia. Ana adabu kabisa.
Odi. Odi humu ndani.
Nani mwenzangu?
Hamjambo hapa.
Hatujambo baba.
Huyu Kidi yupo?
Yupo.
Naomba uniitie.
Kidi! Kidi!
Nipo mama.
Haya njoo mwanangu.
Yaani Kidi mimi wa kunifanyia hivi.
Nimekufanya nini tena?
Hujui ulichonifanyia.
Ndio. Sijakufanya kitu mimi.
Sasa sikiliza, kabla kazi sijaifanya, naomba unipe langu. Naomba.
Sasa ile jana si tushaongea au ile gani unataka wewe?
Naomba unipe langu kabla sijakuharibu, kabla sijakufanyia lolote.
Sina. Sina hela.
Baba vipi? Mbona unamtishia maisha ya mwanangu?
Huyu amekuja kwangu kwa sababu ameibiwa kuku. Huyu ambaye amemwibia kuku mimi nimfanyie dawa, na dawa nimemfanyia na kazi yake imekwisha. Hela yangu hataki kunipa.
Una uhakika gani kama ulilofanya limefanikiwa?
Mimi nafahamu kwa sababu nilifanyia dawa ni Majuto, na tumbo mpaka sasa limekuwa kubwa. Nimemharibu tumbo lake.
Yule balozi.
Ndio.
Hey, mwanangu unafanya kitu kibaya kwa sababu ya kuku.
Kwa sababu kaniambia kuku wangu ndio, nimetoka naye mbali mwenyewe kuku wangu.
Kuku tu.
Mweusifi kuku kanenepa, nilitegemea nikiumwa mwenyewe nikatibu. Wewe mwenyewe unachukua kuku wangu kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Mwanangu utakuwa mwanga huo sasa, ni wanga huo.
Sio wanga mbele ya kitu changu mama.
Sasa kama ni swala ni hiyo, mlipe hela yake.
Nani nini?
Mlipe hela yake.
Umejana sijakupa hela.
Sasa 110 itanisaidia nini katika hospitali?
Nimekwambia nitalipa taratibu taratibu bwana.
Mwanangu 110 ndio inamfanya umuue balozi huyu huyu mzee Majuto.
Mimi nasema hivi, nipeni hela yangu kwa sababu Majuto nishamvimbisha tumbo. Baadaye atanifuata, atanilaumu mimi.
Sasa mwanangu akijua kijijini hapa mimi nitaweka wapi sura yangu?
Mama faida mara mbili.
Si mpaka ajue.
Kwa sababu Majuto.
Si mpaka ajue. Hata mimi nikijua vile vile natosha. Leo ndio mtanijua mbichi zipi na kavu ziko wapi na toilet zimeenda wapi. Leo nimekuja kwa mara nyingine tena kuendeleza kisago.
Sikiliza baba, mimi hapa nimekuja kudai hela yangu. Sasa wewe kwanza tuache tumalize maongezi yetu, kwa sababu hawa nimewatengenezea dawa Majuto, kwa sababu ameiba kuku, nimemtengeneza tumbo limekuwa kubwa.
Ah!
Ndio.
Ina maana wewe ndio ulimtengeneza jamani.
Mimi ndo nimemtengeneza kwa sababu huyu alikuja kwangu ameibiwa kuku.
Ah!
Umenielewa? Mimi ndiyo mganga nikatengeneza Majuto tumbo likawa kubwa kwa sababu ameiba kuku.
Jamani, si mnaona ubaya hauna kwao?
Ndio. Mimi ndo mganga.
Si
Hata wewe ukitaka unakuja unatengeneza mambo yako kwangu.
ah!
Wewe unajua mimi na Majuto tuko vipi?
Sielewi.
Sasa leo ndio utanitambua. Huwezi ukaniharibia ndugu yangu hivi hivi mimi nikawa nakutizama.
Nimekuharibia mimi, amekuharibia huyu.
Wewe hapo.
Huyu ambaye amekuja kwako, amekuja
Wewe, wewe. Wewe bwana.
Mimi nataka unieleze kama kuna nini utanielewa mimi.
kwangu mimi.
Nachotaka unipe msala wangu na kulala.
Unajua mimi, ngoja.
Kwa nini umeniharibia ndugu yangu?
Mimi nitakuloga.
Kwa nini umeniharibia? Kuloga ni kitu cha kawaida.
Nitakuloga kijana. Kama Majuto ndugu yako na mimi nitakuloga.
Niombe basi na nyinyi mnisaidie kwa mimi.
Akusaidie nani? Usinivue nguo kijana. Kijana, utavua mizimu alafu itakuwa tabu.
Huyo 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 huyo.
Nakupiga mimi wewe.
Mimi nataka unieleze ukweli.
Unataka nini?
Nataka unieleze ukweli.
Wewe unataka nini?
Ulitumia dawa gani mpaka
Halo, mimi naua huyu.
niwe?
Nimesema ninaweza kaleta jini makata au jini plasteri akakuua mara moja. Nimesema nipandishe. Nipandishe nikuue.
Sasa mbona unanishika nguo mpaka inavuka?
Ah, nimesema nipandishe nikuue.
Unanishika nguo mpaka inavuka.
Nitakukaba katika jini makata wewe.
Sasa mimi
Nitakukaba. Nimuue huyu.
Muue.
nani?
Nimesema niue.
Muue.
Nimesema niue.
Muue ndio.
Kazi niliyompa Majuto nitaileta kwako kuwa hai mpaka mbinguni.
Muue.
Sasa hapa ndo mshanitaiti.
Omba lako. Omba lako.
Mshanitaiti.
Muue huyo. Na wewe kuku
Mshanitaiti.
Omba.
umekula muue.
Yaani huo ndo unamjina kwenye
Huyu naye amekula kuku.
Ndio.
haya.
Ndio.
Mimi nataka huyo kuku mtolee mdomoni au katika sehemu ya haja kubwa.
Eh. Manake haiwezekani kuwa kuku watu hivi hivi ndio.
Unanielewa? Hey.
Eh.
Toba. Ya.
Piga kabisa huyo.
Hey, ndiyo kijana. Wewe uwezi mwache nimtoe.
Ya. Huyo.
Njoo kama unafanya wewe, alafu uje tena unachezea hapa eh.
Ati yako unalinga sana hapa kijijini wewe.
Na wewe umepata pata utajijua mwenyewe.
Mwangalie vile.
Eh.
Uwezi ukatuchezea sisi.
Wewe usirudie tena.
Eh.
Na kuku ungemtema hapa leo.
Kumbe yule kijana ndo mtoto wa mjumbe.
Wa balozi, ndugu yake balozi wewe.
Aha.
Eh, ndio.
Ila na wewe nipe pesa yangu. Na huu mwamvuli nasema ukae pembeni.
Hata umamuli umefanya nini?
Ah.
Eh.
Sasa baba sikiliza.
Unasemaje?
Tupe siku mbili.
Siku mbili nani atoe? Majuto nimemtengeneza kwa siku moja na huyu nitamtengeneza kwa siku moja tu.
Hey.
Nipe hela.
Hey.
Baba,
Hey, hey.
Nipe hela yangu.
nipe siku
Una hey.
Unasemaje?
Hey.
mbili, nipe siku mbili.
Ah mama, nitachanganya wote sasa.
Hey.
Nipe hela.
Hey.
Nipe hela yangu.
Unanibeba hivyo.
Nimesema nipe hela yangu.
Unanibeba hivyo. Hey, unanibeba hivyo.
Nipe hela yangu.
Unanibeba hivyo.
Naomba